Ha, tuko Bloik, tuko na mingo na michongo kadha wa kadha kama kawa kupitia The Splash ya Ebony FM, ile yetu fulani hivi ya kupiga ngenga mbele tatu hivi, alafu inakuwa sheshe.
Yes, of course. Yes, of course. Yes, of course.
Yeah.
Eh bwana, kama kawaida, nyuma hiki kipaza ni waziri wa burudani Lusako Barnabas, the one and only.
Yes, wanaita The Entertainer Sequel, niite rais wa burudani Tanzania, anaitwa Chris B wa Ebony FM.
Of course nikiwa na Mr. President hapa ndani kama kawaida yetu. Ni Jumatatu fulani tulivu, tumekutana hapa kama kawaida kupiga story kuanzia mida hii hapa hii mpaka baadaye kidogo saa 8 fulani na nusu 15 20 hivi.
Jeje. Yeah. Ah, mbona unyade kabisa yani, wapa unamiminika.
Nikiwa na machache kama sio makubwa yaliyokuwa yanatokea ama yanayoendelea kutokea ulimwenguni katika ramala ya muziki.
Yeah. Okay.
Nikupashe tu bwana, tukiwa tuna mwendelezo wa matukio ya sakata la talaka kati ya J-Lo na mwenzi wake Affleck. Za chini tu nikupe bwana, inasemekana inawezekana wawili hao kuingiza zaidi ya trilioni 1 ikiwa tu wakiuza mjengo wao.
Ah, okay.
Hizi ni za ndani sana, nataka nikupe right now.
Trilioni 1.
Yes, of course. Hapa nazungumzia kiasi cha dola za Kimarekani milioni 68 ambazo ni sawa na fedha za Kitanzania zaidi ya trilioni 1 kama na bilioni 8 hivi.
Oh yeah. Oh yeah.
Kiasi hicho bwana kinatarajiwa kuvunwa na wanandoa hao waliotalikiana hivi karibuni, yani Jennifer Lopez na Ben Affleck, endapo tu watafanikiwa kuuza mjengo wao walioweka sokoni zaidi ya mwezi mmoja mpaka saa hii hapa tunazozungumza mimi na wewe.
Mm-hmm. Oh yeah. Yeah. Okay.
Yes, of course. Tunaambia bwana, jumba hilo lililopo Beverly Hills, Marekani lina vyumba 12 na bafu 24.
Oh yeah. Do.
Jumba hilo bwana limekuwa na maonyesho shazi, maonyesho kibwena tangu lilipoorodheshwa hadharani mnamo Julai, lakini hakuna hofa hata moja ya muhimu ambayo imetolewa na wanunuzi mpaka saa hii tunaongea.
Oh. Oh yeah. Sawa.
Yes, of course. Kwa mujibu wa gazeti tando kabisa ya TMZ limekiri wazi kwamba wakala mmoja kuwa anaamini nyumba hiyo inaweza kuwa sokoni kwa muda mrefu sana, kwa sababu ni vigumu kutokana na kuuzwa kwa bei ya juu zaidi ukilinganisha na ile walionunulia.
Okay.
Mjengo huu bwana ulinunuliwa na thamani ya dola za Kimarekani kama milioni 20 hivi.
Ah, okay.
Wao wana hiyo hizo kwa milioni 68.
Kwa hiyo imekuwa ni mara tatu ya kiasi ambacho walinunulia awali.
Yes, of course. Wamenunua, of course.
Bana. Sometimes hizi ndoa huwa zinakuwa mtaji eh.
Usijichanganye lakini. Bwana.
Asa kama wanetu wanatarajia kuingiza zaidi ya trilioni 1.8 za Kitanzania, si mtaji tosha kabisa? Ndoa hizi ni mtaji mwanangu.
Nasemaje?
Eh.
Usijichanganye.
Da!
Ikumbukwe kuwa ni wiki iliyopita tu bibi Jennifer Lopez amewasilisha moja kwa moja shitaka lake la kudai talaka dhidi ya mumewe Ben Affleck katika mahakama ya juu ya kaunti ya Los Angeles, na kinachosubiriwa sasa ikiwa tu ni maamuzi.
Da. Bana, noma kabisa.
Ni sheshe.
Unajua ukiangalia kwa asilimia kubwa sana wanufaika wengi sana kwenye hizi talaka ni wale wanawake ambao wameolewa na mastaa na matajiri, lakini kwa asilimia kubwa pia plus one Unyamwezini wamekuwa wakinufaika zaidi na zaidi, kwa sababu tumekuwa tukiona kesi nyingi sana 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 zinaishia kwenye watu kuuza mali zao. Wakishauza kuna mgao ambao unatokea, lakini wanaonufaika zaidi huwa ni wanawake.
Asilimia kubwa ya mgao of course inaenda kwa wanawake na watoto.
Yeah. Okay.
Actually, yeah.
Yes.
Anyways, hayo ni machache bwana kutoka Plus One. Nikurudishe South Africa, nikukutanisha na Chicco Twala. Bwana Chicco Twala awapa ulaji wa wanamuziki wa Afrika Kusini huko Marekani.
Da. Mm-hmm.
Hii ni katika ushindi mkubwa sana wa muziki wa Afrika Kusini. Mtayarishaji wa muziki pia ni mwimbaji na mtunzi wa nyimbo.
Oh yeah.
Yani hapa namzungumzia mkongwe Chicco Twala.
Yeah.
Bwana anawafungulia njia wasanii wa taifa hilo baada ya kupata mkataba mnono sana na kampuni moja huko Marekani.
Sawa.
Jukumu kubwa kupitia mkataba huo bwana unalenga kuwainua wasanii nchini humo kwenye jukwaa la kimataifa.
Oh yeah.
Mwanamuziki huyo kwa muda mrefu sana amekuwa ni mtu muhimu sana katika tasnia hiyo kwa zaidi ya miongo kadhaa toka kuanza kwake game akiwa na umri wa miaka 20 mnamo mwaka 1982.
Kitambo.
Sijui msikilizaji alikuwa wapi.
Aya. Aya.
Hapa nazungumza na Born Before Computer pekee.
Aya. Da, noma kabisa.
Yes, of course. Anasema kama wasanii wa muziki wa Marekani na Afrika Kusini hawakuwahi kuungana kuunda shirika ambalo lingeunda fursa kwa vijana wengi wenye vipaji wa Afrika Kusini ambao wamekuwa wakijitahidi sana kupenya katika soko la Marekani.
Okay.
Amefunguka mwanamuziki Chicco Twala kupitia Tisa Live.
Oh yeah.
Sawa.
Mpango huo bwana unalenga kupinga utawala wa muziki wa Nigeria nchini Marekani na Ulaya. Hali ambayo Twala ametaja kuwa ni kichocheo kikubwa sana cha dili hiyo jipya.
Okay.
Yes, of course.
Bwana, kuna sintofahamu kadhaa. Unajua ukizungumzia mziki wa South Africa na mziki wa Nigeria ni mziki ambao umeteka bara la Afrika Kwa ujumla, lakini tumeona kwa nje ya mipaka ya bara la Afrika ni wa Nigeria wakitusua ile kinoma noma.
Kwa ujumla. Yes, of course. Yes, of course.
Lakini tunafahamu fika kabisa mapiano kwaito ni asili ya South Africa. Lakini ambao wameipeleka Kwaito International ni wanamuziki kutoka Nigeria.
Kutoka Nigeria.
So Chicco Twala kama miongoni mwa wakongwe na nembo halisi ya muziki pia kutokea South Africa, kwa sababu ni mwanamuziki ambaye ametangaza sana utamaduni pia wa Afrika na Afrika Kusini kwa ujumla.
Yes, of course. Yes, of course.
Ameona kitu kwa maana ya kwamba utawala wa muziki wa Nigeria umekuwa ukinufaika zaidi na zaidi kwa Marekani, lakini wa South Africa wamebakia Afrika Afrika kufanya poa. Kwa hiyo kwa maana hiyo anakwenda kufungua milango ya mziki wenyewe wa Afrika Kusini kujitangaza Marekani pasipo kutegemea wanamuziki kutoka Nigeria.
Yes, of course. Yes, of course.
Okay, kitu poa.
Yes, of course. Na mimi kama Mwafrika.
Yeah.
Mimi kama Mwafrika bwana, jambo moja naweza sema.
Oh yeah.
Anufaike Nigeria, anufaike Mwafrika Kusini. Mimi ni Mwafrika mwenzao.
Lakini kibongo bongo tuna wakali kadhaa. Na sifa kede kede zimekuwa zikimiminwa kwa Diamond Platnumz kwamba ni mtu ambaye anatangaza vizuri sana mziki wa Tanzania.
Nitakuwa mchoyo wa fadhila ama shukrani kwa wasanii ambao wamekuwa wakituwakilisha sana taifa letu la Tanzania katika mataifa mengine kwa ujumla. Sio tu mataifa mengine ya Afrika, mataifa mengine kwa ujumla. And of course yako majina mengi kama uliyoyataja na mengine yanapeperusha bendera vyedi sana.
Okay.
Yes, lakini kwa sasa nibakie kuwa neutral kama Mwafrika.
Kama Mwafrika.
Bwana.
Sawa.
Napigia mstari kwa kubakia tu kama Mwafrika. Kwa siku ya leo.
Sawa. Umesomeka ndugu yangu. Fresh kabisa yani.
Bwana nikwambie, unajua ipo ile dhana ya kuwa mwanamuziki ni sehemu ya kioo cha jamii.
Yo. Okay.
Yes, of course, lakini ni wachache sana wamefanikiwa kuendana na dhana hiyo. Na jamii kuona matunda yao. Sasa nikukutanisha na mwanamuziki Mwasiti ambaye amejigawa vyema sana kuyaishi maisha ya wanajamii wanaomzunguka.
Okay.
Yes, huyu hapa Mwasiti.
Sasa.
Kwa sababu.
Kwanza nashukuru sana kwa busy sana na projects tofauti tofauti za kijamii kwa sababu inanijenga sana, unanielewa? Na jamii pia saa nyingine haitaki tu burudani, saa nyingine inataka uwe sehemu ya jamii yao, umenielewa? Kwa nafurahi sana kuwa sehemu ya hizi campaigns. Unajua kuwa kuna sehemu ya campaign inakujengea heshima sana. Sio kampeni tu ile, ile ni kampeni ambayo itakufanya jamii ikumbuke milele na milele ulifanya kitu kwa ajili yao. Kwa hiyo mimi kwangu haichukui nafasi kubwa sana kwa sababu najua jinsi ya kugawa muda wangu wa projects na muda wangu wa muziki. As long as umempenda Mwasiti kama mwanamuziki, lakini mpende Mwasiti kama mwanajamii ambaye anafanya shughuli za jamii.
Yes. Yafaa wakati mwingine pia kama kioo cha jamii tumekuwa tukiona baadhi ya mastaa ambao wamekuwa wakirejea moja kwa moja kwenye jamii zao na kutoa misaada na vitu kama hivyo hapo.
Yes, of course.
Tumemshuhudia mwanamuziki kama Mwasiti, of course kama Juma Jux pia akifanya kitu kama hicho hapo, Rayvanny pia amekuwa mstari wa mbele zaidi kwenye vitu kama hivyo hapo, lakini wapo pia na wanamuziki wengine.
Yes, of course. Yes, of course. Mwasiti ni moja kati ya wasanii wachache wa kike ambao wamedumu sana katika gemu yao.
Okay.
Yes, nikisema wamedumu katika gemu yao namaanisha mwenendo, aina yao ya maisha, aina yao ya kazi na hata malengo yao, ama mlengo wao katika maisha yao ya kila siku kwa sanaa na usanii kwa ujumla.
Oh yeah. So sawa. So sawa.
And of course amekuwa ni mtu ambaye jamii inamwangalia kwa heshima kulingana na maisha ambayo amekuwa akiishi yeye na jamii yake inayomzunguka.
Wanasema jiheshimu uheshimike.
Yes, of course.
Yeah.
Yes, of course. Ukimsikiza sasa hapa Darassa bwana na message ambazo zinapatikana kwenye ngoma zake, unaweza kudhani kuwa jumbe zake anafikisha labda kwa watesi wake na nini na vitu kama hivyo, lakini si hivyo.
Oh yeah. Yeah. Okay.
Nikwambie tu jumbe za Darassa mara nyingi ni kwa jamii kubadilika kutoka kwenye mitazamo hasi na kuishi kwenye mitazamo chanya ambayo inachochea maendeleo yao.
Okay.
Yes, huyu hapa Darassa mwenyewe.
Aha. Yo.
Kwa sababu this is Africa and this is East Africa and this is Tanzania. Watu wengi wanatumia muda mwingi kwenye maisha ya watu wengine, wanatumia muda mwingi kwenye vitu vya watu wengine. So mimi kama Darassa ni jukumu langu kukumbusha, jamani, tuna kazi ya kupambana na umaskini. Nchi zetu si ni maskini sana. So badala ya kuwekeza muda mwingi kwenye maisha ya watu, shughuli za watu, wekeza muda mwingi kwenye shughuli zako, wekeza muda mwingi kwenye kuangalia hatua zako, future yako, maisha yako, your family. Kama una family, basi take care of yourself kwenye proper ways, badala ya kuweka kichwa chako kujidistract na maisha yangu, maisha yako. Huwezi kuhandle vitu ni vingi duniani. So ukiwa na category za, ukijifunza kumind biashara zako, utakuwa na category ya maisha yako. So mbaya sometimes unaweza kuangalia taarifa ya habari na ukaacha vitu ukaendelea na maisha yako, but usifuate sana maisha ya watu wengine. That's the whole message.
Yes. Bana, ukifuatilia traki za Darassa ambazo amekuwa akiziachia ni kama series fulani, Mind Your Business, alafu kuna I Don't Care, kuna info, kuna news, yani kuna ngoma nyingi fulani hivi ukiziweka unaona kabisa hii track imeisha, lakini kuna mwendelezo wa track inayofuata.
Yes, of course. Yeah.
Ni maisha halisi ambayo amekuwa akipita nayo kutokana na vijitabia na tabia ambazo kila mwanangenga anakuwa navyo.
Yeah. Yes, of course.
Kwa hiyo kikubwa zaidi ni kuyasaka maendeleo pasipokuwa negative. Hakikisha kuwa una mtazamo chanya.
Usizingatie maisha ya wengine, ondoa pua yako kwenye maisha ya watu, weka kichwa yako kwenye maisha yako, rekebisha maisha yako.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, of course.
Yeah, yeah.
E bwana, upo uwekezaji ambao unafanywa na mwanamuziki Shebby Medicine kwenye ngoma zake, of course.
Oh yeah.
Hali hii bwana inampa uhuru sana wa kujipa nafasi kwenye uachiaji wa ngoma zake bila kuhofia kupoteza mashabiki. Ya huyu hapa mwenyewe anapigia mstari.
Oh.
Unajua strong message siku zote ina attract mtu yoyote, hata ambaye alikuwa amelala. Kwa hiyo yes, mimi hata nikikaa kimya sana, na mara nyingi nikikaa sana kimya huwa nakaa huku nikiitengeneza zaidi ile nyimbo ambayo nitaifikisha kwa watu ambao wameshanuna kwamba sasa Shebby amechelewa, ili nikirudi na kwa kweli nimerudi na mtu hata anaukubali ule ukimya wangu ambao nilikuwa nao before. Kwa hiyo mimi nadhani tuko sawa, yani tuko sawa kwa sababu ya mziki mzuri. Unajua, yani ukishatoa mziki mzuri ambao una message nzuri, of course, yani hata aliyelala ni lazima ataamka.
Oh yeah.
E bwana, tuko sawa.
Sasa tuko sawa, kila kitu kiko poa.
E, tuko sawa. Kwa kifupi kabisa tuko sawa.
Lakini asijilemaze sana kwamba strong message ndo ambayo inampa ujasiri wa yeye wakati mwingine kujipalikiza.
Yeah.
Unajua kuna wakati mtu anaweza akakusubiria akakusubiria akakusubiri we, baadaye akaona ashanchosha huyu mwana.
Akagairi. Of course hulka za mashabiki bwana zinatofautiana sana.
Mfano mzuri tu. Mfano mzuri tu mwanangu, umechomeshwa mahindi pale, umechomeshwa we. Kinachofuata huwa ni nini?
Na katika vitu ambavyo wanangenga hawavipendi ni kuchomeshwa mahindi.
Kinachosalia hapo ni kufura, alafu mwisho wa siku unachapalapa na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo kuna wakati watu watakusubiri sana, hasa wale ambao ni mashabiki ambao wao wamekunywa maji ya bendera kukuhusu.
Eh bwana. Watu ambao ulipo upo. Yes, of course.
Au utashikamana nao yani vyere kabisa.
Of course, cha muhimu ni wanasema ni kuhakikisha kuna usawa katika maisha yako ya kazi na maisha yako binafsi.
Oh yeah. Ndio.
Kama unafanya kazi basi tuone unafanya kazi na unahusika na maisha yako 100%.
Yeah. Mfano mzuri tunaweza tukarejelea kipindi ambacho Diamond Platnumz anaachia back to back. Alikiba akiachia ngoma chache, anasubiri mpaka pesa irejee kwenye ile track ambayo anakuwa ameiachia kutokana na mwongozo wa management yake na nini na vitu kama hivyo hapo. Wapo mashabiki ambao walimvumilia sana Alikiba, lakini baadaye akaona bana huyu jamaa mbona kama michosho hiyo, atuchosha watu ado mdogo mdogo akaanza kuhamia upande wa pili na vitu kama hivyo hapo, au sio?
Anatuchosha. Mashabiki nao muda mwingine wanakuwaga na mambo mengi.
Yeah. Of course kwenye maisha hakuna mtu ambaye anapenda kitu kibaya kitokee. Anapenda kitu kizuri kwa ajili ya maslahi mapana ya afya yake ya akili na afya yake ya kufikiria na maisha yake kwenda vizuri.
Sawa sawa.
Kila mwanadamu anatamani kuibuka kifua mbele kwenye kila shindano, na kila mwanadamu anapenda kushindana akiwa na wenzake.
Sheshe.
Mafanikio yanakuja pale unavyoshindana na wenzako. Usishindane kivyako vyako, kwa sababu utabweteka, utakuwa unashindana na mafanikio yako.
I say.
Kama leo ulipata shilingi 10, ukapata shilingi 15, kesho ukapata shilingi 20, utaona kabisa haya maisha, kwa nini nishindane na mtu mwingine? Wakati wewe unasema kwa nini ushindane na mtu mwingine, Ndipo unaachia gap la watu. Wanaona kabisa gap lako unapoluzi ni sehemu fulani, wanaibuka kidedea.
Yes, of course bwana. Gemu ya mziki imekuwa ni gemu ya ushindani. Na kama unashindwa kuinua mchezo wako ama kuinua gemu yako kwa wakati, of course uta lose, utapoteza.
Oh yeah. Yes. Aha. Oh yeah.
Haya ni machache ambayo tumengenga hapa katika The Splash ya Ebony FM. Mimi sina la ziada, hivi ndivyo tumepigia mstari katika The Splash ya Ebony FM siku ya leo.
Yes.
Endelea tu kutufollow kwa mitandao yetu ya kijamii hususan Instagram ukiandika neno Ebony Digital. Pia unaweza kunifollow mimi ukiandika neno Lusako_.
Yeah.
Niko na Mr. President bwana.
Yes, the entertainer siku au nite Chris B.
Sheshe.
Yeah. E bana, Unyade imekaa poa sana, endelea kuhisi tofauti na
Ebony FM, hisi tofauti.